Huyu ni padri aliyefungisha ndoa ya leo ya bwana na bibi Goodluck Temba, kwa sasa ni mwili mmoja. Naomba atajitambulisha mwenyewe, anafanya utume katika parokia gani, jimbo gani, tutamsikia. Karibu.
Mimi niliyefungisha ndoa hiyo iliyosemwa naitwa Padre Wilson Myovela.
Sasa unapenda kuambia nini watu wengine ambao labda bado hawajafunga ndoa au wengine walioko kwenye ndoa, yani katika maisha yao ya ndoa wanaweza kaishi vipi, na wale ambao hawajafunga ndoa waishi vipi ili kuendana na utaratibu wa kanisa lakini pia kumpendeza Mungu?
Hao waliokwisha funga ndoa tayari wajitahidi kuwa waaminifu kati yao, yani baba na mama, na inapotokea shida wasaidiane pamoja, kusudi hatima ya maisha yao Mungu awapokee huko mbinguni, wakaendelee kufurahi hayo ambayo aliwapatia wayafanye hapa duniani, basi watakuwa wameyafanya kwa uaminifu, na hivyo baraka nyingi wataendelea kuzipata hata huko mbinguni. Na wale ambao wamefunga ndoa lakini pengine hawaishi vizuri, wajitahidi kubadilisha, warudi kwenye mstari ule ambao Mungu amewapatia, kusudi hatima ya maisha yao na wenyewe waweze kuingia huko mbinguni, wakaendelee kufurahi pamoja na Mungu mwenyewe.
Tunashukuru sana Baba Padri.
Sasa huyu ni mdogo wa bibi harusi Rehema ambaye ameolewa na bwana Goodluck Temba. Sasa tupate machache kutoka kwake. Je, leo yeye siku anajisikiaje baada ya dada yake kufunga ndoa takatifu kama ambavyo wao walikuwa wamekusudia?
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Halima Msola, ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Kiukweli najisikia vizuri kwa sababu dadangu anaolewa. Ingawa maneno hapo ni mengi, tunamshukuru Mungu kwa sababu finally imefika kwamba ameolewa kama hivi, watu wanafurahi, wanasherehekea. Tuko very happy na tunawashukuru watu wote waliokaribia katika sherehe kama hii. Mungu awazidishie, awabariki. Asanteni.
Je, wewe una neno gani kama wewe ambaye ni binti bado mdogo hujaolewa, una maneno gani kwa mabinti wengine ambao bado hawajapata fursa ya kuolewa?
Mimi kama mimi naweza nikawahusia kwamba wajitunze tu, kwa sababu msichana kama msichana inabidi ujitunze wewe kama wewe ili upate kuheshimika katika jamii yako inayokuzunguka, ili baadaye ukapate kuja kupata mume bora kama dada yangu. Natumaini ampata mume bora ambaye amemfaa. Kama angekuwa na tabia mbaya, sidhani kama siku ya leo angefanikiwa katika maisha. Kwa hiyo mimi nawashauri kama wasichana wenzangu au dada zangu, kaka zangu, mjitunze tu katika maisha yenu, mtapata watu ambao ni bora katika maisha yenu.
Asante. Je, unamwambiaje dada yako ambaye anaanza maisha mapya ya ndoa, wewe kama mdogo wake, ili kusudi ikiwezekana aendelee kuwatunzia ile heshima ambayo ameionyesha siku ya leo?
Mimi ikiwa kama mdogo wake ningependa kumshauri kwamba asipate maneno ya watu katika familia, kwa sababu ukiwa unafuata sana maneno ya watu utashindwa kuendelea. Kwa dada yangu, naomba nikuhusie kwamba mpende mume wako, uishi naye vizuri, usipate sana maneno ya watu, penda kila mtu anayekuzunguka katika jamii yako. Hilo tu, nakupenda sana dada yangu.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki na wewe ikiwezekana upate mume mwema anayeendana na wewe.
Asante, natumaini Mungu atanisaidia katika hilo, naamini.
Asante sana ndugu watazamaji, kama mlivyokuwa mnaona tulikuwa tunaendelea mahojiano na mdogo wa bibi harusi.
Mambo unaitwaje?
Poa. Naitwa Rosi.
Rosi nani?
Rosi Mashinga.
Kwa jinsi tu unavyoongea unaonekana Mchaga. Wewe nani yake kwa Godi?
Mimi mdogo wake.
Mdogo wake Godi. Mdogo wake wa kuzaliwa au ni
Na mtoto mama mkubwa.
Unajisikiaje leo kusherehekea harusi ya kaka?
Nasikia furaha sana. Nimeenjoy kwa kweli.
Unakaonaje kaifi? Unakaonaje kaifi kaka?
Wifi yetu iko bomba, maana anempenda kaka ndio wifi.
Kwa hiyo pia unampongeza na wewe pia utampenda.
Ya, lazima nimpende wifi yangu.
Kwa sababu inasemekana kwamba mawifi mara nyingi ndio mnakuwa vyanzo vya migogoro kwenye ndoa za watu.
Hapana, mimi nitampenda.
Wewe sio aina hiyo ya wifi.
Hapana, nataka tunapendana sana.
Wewe tayari ushaolewa?
Bado.
Mpaka lini?
Bado.
Bado upo upo.
Bado niko. Kama una ndugu yako nipe.
Nitakupa kaka.
Asante.
Lakini utamlea kwa sababu bado mdogo.
Hamna shida.
Haya, asante.
Poa.
Mambo?
Poa.
Habari za usiku?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Temba.
Agnes Temba, manake dadake na Goodluck Temba.
Ndio.
Unamshauri nini Goodluck katika maisha yake mapya anayoenda kuanza, kwa sababu alikuwa bado hajapata mwenza na sasa hivi amepata mwenza, anaenda kuishi naye, na kuna changamoto katika kuishi watu wawili kwa sababu anatokea familia tofauti zenye tabia pia tofauti.
Ni kweli mimi kama dada yake nafikiri ningemshauri kikubwa kuelewana katika familia, kwenye mahusiano kikubwa ni kuelewana. Nafikiri kila mmoja aweze kumsoma mwenzie, hata kama kwa kipindi cha mahusiano ni tofauti na kwenye ndoa mnavyokaa wawili. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi kila mmoja aweze kuwa chini, asianze kujipandisha kwanza, aanze kuwa chini kumsikiliza mwenzie na kujua weakness zake ni zipi. Basi ukishajua weakness ya mwenzako itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kumchukulia na kuweza kuishi vizuri zaidi na zaidi upendo.
Basi tunakushukuru sana dada Goodluck, unaweza ukaendelea na sherehe.
Asante, nashukuru.
Haya, usiku mwema.